الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Awali ya yote tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa taufik leo hii kwa pamoja tumeweza kuwa na nyinyi katika jukwaa hili ili tuweze kubadilishana mawili matatu yanayohusiana na mustakabali mzima wa maisha yetu, ikiwemo na yale ambayo tunayotakiwa kuyazingatia sisi kama Waislamu katika kipindi hiki. Mwenyezi Mungu anasema, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Katika kitabu chake cha Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu anatueleza akisema, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameiteremsha ndani yake kitabu chake kitukufu maarufu kwenu nyote kinachoitwa Qur'an. Katika sura nyingine akasema, inna anzalnahu fi lailatul qadr, kwamba hii Qur'ani tumeiteremsha katika usiku maarufu sana kwa Waislamu wote duniani unaoitwa usiku wa Lailatul Qadr. Mada yangu nitaongelea tu kuhusu Qur'an. Mada hii ni mada ambayo imekuwa ni yenye kusahaulika na Waislamu wengi wamekuwa ni wenye kuisahau katika utendaji wao na matendo yao ya kila siku. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, kuna juhudi nyingi ambazo Waislamu wamekuwa wakizifanya, na hasa wale ambao ni wakereketwa wa Qur'ani tukufu wamekuwa wakiweka mashindano mbalimbali, wakiweka pia ratiba mbalimbali za kuhifadhisha watu Qur'an. Lakini kwa bahati mbaya sana, kulingana kwamba ni wachache wanaofanya hivyo, ratiba hizo za Qur'ani zimekuwa hazina matokeo yale yaliyotarajiwa kwa yule aliyeweka na kuasisi ratiba hiyo. Kwa hiyo tunawaalika Waislamu wote, wanazuoni na watu wa kawaida, yoyote yule ambaye anaweza akachangia hata kitu kidogo, ili tu hii Qur'ani iweze kupata nafasi katika maisha yetu ya kila siku, basi tumuombe kwa heshima na taadhima aweze kufanya hivyo. Mimi nitajaribu kuiongelea Qur'ani ili kwa namna moja au nyingine yawezekana maongezi yangu yakasaidia na yakachangia kwa watu wengi kufahamu tunaposema Qur'an, Qur'ani ina uzito gani na tuna wajibu upi sisi kama Waislamu kuielekea Qur'an. Ninaweza kuiongelea Qur'ani katika vipengele vitatu au vinne. Kwanza, nitaiongelea Qur'ani katika sekta nzima ya kuisoma. Hapa pia kuna vipengele vingi ambavyo Uislamu umejaribu kuviweka wazi. Lakini kuna swala zima la kujifundisha Qur'ani na kuifundisha. Hichi ni kipengele cha pili, kwamba wewe kama Muislamu una jukumu gani na una wajibu upi katika sekta zima ya kujifunza Qur'an. Tukirejea katika jamii yetu, tuna watu wengi, wanaume, wanawake, wote ni Waislamu, lakini unaweza ukakuta hawajui kuisoma Qur'an. Wajibu wetu sisi ni upi? Walimu pia wale wanaojua, wajibu wao kuwaelekea wale wasiojua ni upi? Hiyo itakuwa ni kipengele cha pili. Kipengele cha tatu ambacho pia nadhani tukipata fursa tutakigusia ni swala zima la kuhifadhi hii Qur'an. Je, swala zima la kuhifadhi Qur'an lipo vipi? Na kuna maelekezo yapi ambayo tunaweza tukayapata katika sekta nzima ya kuhifadhi Qur'an? Naomba nianze na kipengele hiki cha kwanza. Alafu baadaye kama tukipata muda tutakuwa tukienda kwa mtiririko huo. Swala zima la kuisoma Qur'ani, kipengele changu cha kwanza, tuwe pamoja. Kaa vizuri. Kama unasikiliza vitu vingine, hebu achana navyo. Nipe masikio tu, sintokuchosha sana. Dakika zangu ni chache. Swala zima la kuisoma Qur'ani, kuisoma tu Qur'ani, ina maana hapa ninaongea na wale watu ambao wanajua kusoma Qur'ani. Nimeanza na hawa kwa sababu hawa wakisoma sana Qur'ani watawashawishi wale ambao wasiojua kusoma na wao wajifunze. Ndio maana nimeona nianze na hawa kwa sababu tuna watu wengi wanajua kuisoma Qur'an lakini hawaisomi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, na kwa bahati nzuri hii riwaya ni riwaya ambayo imekubalika katika madhehebu yote kwamba hii riwaya si riwaya ya dhehebu fulani, Waislamu wote riwaya hii tunaikubali. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, afdalu ibadati ummati qira'atul Qur'an. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema unaweza ukafanya ibada zingine zote unazozijua wewe, lakini ibada bora kabisa ni ibada ya kuisoma Qur'an. Hivyo tunakuwa tunajifunza kwamba kumbe swala zima la kuisoma Qur'an ni ibada bora. Tunaposema ibada bora tunamaanisha nini? Tunaposema ibada bora ni ibada ambayo inayokupunguzia wewe masafa, yale maghfira na ule msamaha wa Mwenyezi Mungu ambao wewe ungeupata kupitia dhikiri, kupitia mambo mengine ambayo unaweza kuyafanya. Afdalu ibada hiya qira'atul Qur'an. Kwa wewe tu kusoma Qur'ani, Qur'ani inafanya masafa yako ya wewe kusamehewa yanakuwa ni mafupi, na ndio maana ikaitwa kuwa ni ibada bora. Na kweli tukijaribu pia, ukiachilia upande huo, kuitathmini Qur'ani, tutaikuta Qur'ani ile kuisoma tu inafanya kazi nyingi sana kwa kuisoma tu. Kwa kweli sadaqa Rasulul Akram sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba Bwana Mtume alichokiongea ni kweli, kinakubalika. Kumbe Qur'ani kwa kuisoma tu, achilia mbali mambo ya thawabu. Wewe ukisali, si wakati mwingine unasali ili upate thawabu? Kumbe Qur'ani kwa kuisoma tu inaweza ikafanya kazi nyingi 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 sana. Riwaya na hizo kazi tutakuja kuzieleza. Riwaya nyingine imepokelewa kwa Imam Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam. Huyo ni mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Al-Qur'an ahdullahi ila khalqi, kwamba Qur'ani ndiyo ahadi, ndiyo mkataba uliopo baina yako wewe na Mola wako. Ukitaka kujua wewe na Mola wako mna mkataba upi, basi imamu anakuambia mkataba wako, mkataba baina yako wewe na Mola wako ni Qur'an. Kwa Qur'ani ndiyo ahadi, hii ndio ahadi, ndiyo agano hili, ndiyo mkataba baina yako wewe na Mola wako. Fala yanbaghi au faqad yanbaghi lilmar'i almuslim an yanzura fi ahdihi. Katika mambo ambayo yanapaswa kwa Muislamu, anatakiwa kila wakati ajaribu kuchunga ile mipaka, zile sheria, ule muongozo ambao Mwenyezi Mungu ameutoa kupitia Qur'an. Hawa ni Ahlul Bait alayhi salam. Sasa wewe kama uisomi Qur'an, ina maana hiyo mipaka utaichungaje? Imam anaendelea kusema wa an yaqra minhu fi kulli yawmin 50 aya, kwamba kila siku huyu mtu Anatakiwa kwa uchache asome aya zisizopungua 50. Kwa mwongozo tunaopewa sisi kama Waislamu, nyinyi ambao mnaojua kusoma Qur'an, mnatakiwa kila siku kwa uchache uzisome aya zisizopungua 50. Ni kwa nini tunahusiwa mambo haya? Ni kwa nini tusihusiwe vitu vingine? Hapa kuna falsafa kubwa na kuna mambo mengi ambayo yanakusudiwa tuweze kuyafikia kupitia mwongozo huu. Ama hayo mambo ni yapi na ni kwa nini, inakuwaje? Basi nafikiri hayo tutakuja kuyashiria katika vipindi vyetu vijavyo, na kuomba ufuatilie kipindi kitakachofuatia baada ya hiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.